Tunaendelea kukuletea mazuri hapa DDF Herbal Clinic. Wewe ambaye uko mbali na sisi na unaumwa pingili ya mgongo na unatamani kuja kwenye matibabu lakini huna pa kufikia, unafikia hapa hapa DDF Herbal Clinic. Tunakuhudumia na tunakupatia sehemu ya kulala ambayo ni salama kabisa. Unaweza ukalala pale na ukapika kama unavyoona chumba kinavyoonekana. Utalala, utapumzika, utapunguza stress na tutakuhudumia vizuri na utaondoka umepona, umeachana na zile stress za pingili imepishana, pingili ya mgongo imelika, pingili imekandamiza mshipa wa fahamu. Utaondoka kwetu mwenye furaha kabisa. Daktari amekwambia wewe ni wakunywa dawa za maumivu na kufanya mazoezi. Pia ukija kwetu tutakusaidia zaidi, kwa sababu tunatumia habo ile ambayo ni mitishamba, mitishamba ambayo imepita kwa mkemia mkuu wa serikali na tukapata kibali. Tunakupitisha ile, tunakufanyia blowing, tunakulaza kwenye Ceragem, basi pingili yako unaondokana na changamoto hiyo kabisa. Wako wengi waliopita kwetu. Katika clip ambazo utakuwa unaendelea kusikiliza, utasikia pia shuhuda za watu ambao wamepita kwetu. Okay, leo niko na Juliet. Wewe ni Juliet, kwa nini nafupisha majina? Mimi naitwa Florence, lakini naitwa Florence sasa nimekuja kukuta kuna wanaume wanaitwa Florence. Nikasema mimi naitwa Flora ndugu yangu.
Ukafupisha.
Yeah.
Sasa kuna wanaume wanaitwa Julius.
Julius.
Kwa hiyo ni Juliet.
Wewe ni Juliet. Okay. Dr. Juliet, leo ninatamani tuzungumze na wale wanaotutizama. Hijama ni nini? Inasaidia nini?
Hijama ni huduma ambayo ni ya asili, lakini pia inasaidia katika mifupa, na kwa wenzetu Waislamu wanaita suna. Hijama ni suna kwao, lakini mbali kwa Waislamu inatumika kama tiba asili kwa sababu moja, inayonyoosha mifupa ambako unasikia maumivu, ina release, inapunguza maumivu na inayaondoa kabisa. Lakini mbali na hiyo ni huduma pia ya massage na massage pia, na hii inatumika sana kwa wale wenzetu wa China, wa Japani, wa Italiano, wale ambao wanaziona kwenye mitandao wanazifahamu kwa kina, lakini mara nyingi hii huduma ni nzuri sana, na hii inafanyika mara mbili. Unaweza ukaifanyia kama massage, lakini ukaifanya kwa ajili ya kutoa damu chafu, kutoa
Tiba. Yaani hiyo sasa hiyo tunaenda kwenye tiba hiyo.
kwenye tiba.
Kwa sababu hebu acha nikwambie, nadhani mtazamaji unayetutizama unaona hiyo clip hapo ambayo tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunamtolea mtu damu chafu. Tukisema damu chafu tunamaanisha nini?
Hatumaanishi kwamba tunabadilisha mzunguko wa damu kwamba kwenye mwili wa binadamu, hapana, ila kuna ile damu inayokuwa inaleta maumivu katika eneo husika. Mfano, inaleta maumivu katika pingili, inaleta maumivu katika kiuno, inaleta maumivu katika mishipa ya kichwa. Nikisema mishipa ya kichwa, ina maana ni hii mishipa ya hapa hapa.
Mtu hawezi kugeuka hivi.
Mtu hawezi kugeuka au akafanya akanani. Maumivu ya kichwa pia inafungua mwili, kwa sababu unapofanya hiyo, ukija kukaa unarudi katika hali ya kawaida na unajisikia mwepesi, hakuna maumivu, unajihisi mtu mwenye amani.
Kwa sababu mtazamaji, inakuondolea sumu, inaondoa sumu mwilini, lakini inafanya ile flow, ule mzunguko wa damu unafanya kazi inavyotakiwa.
Flow, mzunguko wa damu
Kuna watu ambao wanapata ganzi, misuli inawauma, wanateseka na uric acid. Uric acid mara nyingi watu wanaumwa sana misuli. Kwa hiyo hii inakusaidia kuachia ile misuli ambayo imeshika.
kabisa.
Tumekuwa na mgonjwa mmoja Francis hapa ambaye alipata changamoto ya pingili yake ya mgongo, lakini pia akawa kama anapoteza fahamu. Hii tulienda kumfanyia kichwani moja kwa moja kwenye mishipa yake ya kichwa.
Ya kichwa.
Lakini kama alivyosema Dr. Julie, kuna watu ambao wanapata shida ya shingo, hawezi kugeuka, kila siku anasema amelala vibaya, atanunua dawa atachua. Hii inakusaidia unaondoka na hilo tatizo. Ukiona hapo tunamtoa, inatoa damu. Ile damu inayotoka ni uchafu, hasa kwa watu ambao wameathirika na HIV. Hii inamsaidia kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu inamuondolea ule uchafu, CD4 zake zinapanda. Akiwa anatumia habo na dawa zake za hospitali, basi anaweza akasurvive miaka mingi zaidi ya hiyo ambayo alikuwa survive akitumia dawa peke yake bila kutumia habo. Aha, Julie, kuna kingine unaweza kuambia?
Ninachowaambia, nawaambia karibuni, lakini pia hii huduma inapatikana hapa na ipo masaa yote, sio kwamba tunabagua. Tuko Yenyewe ipo available.
Hiki kitu unapokiweka kwenye mwili wako, unapovuta hii nyama inakuja juu kama mnavyoona. Kwa hiyo sogeza kamera yako hapa my dear brother Sylvester ili waweze kuona. Hapa nimeivuta hii nyama juu, nimeivacuum. Kwa maana hiyo itakaa kwa dakika kadhaa. Kama tunafanya hijama, tutaitoa. Ukitoa hapa pamekufa kama ganzi. Kwa hiyo tutakwenda kupachoma choma, alafu tukirejesha pale, tukirejesha pale, tunakuja tena kuvacuum, inakuwa inavuta sasa ile damu chafu. Unaona inavyopanda, nadhani unaona kwenye glass jinsi ambavyo inapanda. Hapo inaenda kwenye mishipa yote, mishipa yake yote inavutika, inakuja sehemu husika. Kwa hiyo kama ni mgongoni, tutaitoa kupitia mgongo, kama ni utumbo, kama ni matiti, ni hivyo ndivyo tunavyotumia inavyotakiwa. Okay.
Lakini mbali na mgongo na tumbo pia ni nzuri kwa kuzibua mirija, kwa sababu kwa wale ambao hawabebi mimba, wanaumwa matumbo ya hedhi na wanaohisi watakuwa na PID za kujirudia rudia, hii inasaidia kwa sababu unabanwa katika engo zote za tumbo la uzazi. Unapobanwa katika zile engo za tumbo la uzazi, inasaidia kushtua. Inaposhtua ile mirija na ukitumia dawa, majibu yake ni mazuri.
Sasa msichelewe, piga simu popote ulipo, au unaweza ukafika DDF Herbal Clinic. Tuko Isamilo, nyuma ya kituo cha Kijiwe, pembeni ya shule ya Leki ya msingi, lakini pia tuko pale barabara ya Uhuru, maduka yetu yako pale pale Rock City Mall kule chini karibu na Uwanja Hub, bila kusahau tuko kule mkoani Dar es Salaam. Zaidi tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, nenda kaandike @flora_nitetee2, lakini tunapatikana na Nifo Product, DDF Herbal Clinic. Yote hayo ukiingia unatupata. Wewe mwanafunzi ambaye umemaliza kidato cha nne na haujafanya vizuri, usikae nyumbani. Tuna chuo cha Nifo Beauty College ambacho kitakusaidia wewe kuendelea kufurahia maisha yako ya baadaye. Flora Lauwo nilitokea kwenye urembo na sasa nimeweza tena kwenda darasani, nimejifunza afya na sasa ninasimama na afya yako. Wewe ambaye unanifuatilia kuanzia nilipokuwa nikitumika na jina la Flora Saloon, leo nimesimama na DDF Herbal Clinic.
Kabisa.
Msidhani tu niliamka nikasema naenda kufanya dawa. No, nilikaa darasani nikajifunza na hata mpaka sasa ninajifunza. Sio kwamba nimeishia pale. Unajua kuna watu anakuwa tayari yeye ni ana herbal clinic au ni daktari wa kusoma. Kila kitu kinakuja kipya, lazima uwe unakaa na kujifunza.
Kabisa. Kabisa.
Hizi simu zina vitu vingi, lakini pia kuna vitabu vya afya. Kwa hiyo ukichoka kusoma
Kichwa, akili yako ya
umedumaza taaluma yako. Kwa hiyo usikubali kudumaza taaluma yako. Watu wanakuja na, yani digitali inaleta mambo mengi sana. Hata kama umesoma nywele, lazima uendelee kujifunza kwamba kuna nywele gani, style gani mpya inakuja.
sana.
Ile Nifo Beauty College itakupatia vitu vingi. Tupigie simu, namba ziko hapo chini, mlete mtoto wako. Gharama zetu ni nafuu kabisa na tumesajiliwa. Bye bye.